Jina naitwa Abdalla Hamadi Hussein, ni electrician wa hapa BUSOLWA Mining Project ya Nyandolwa. Kwa upande wangu kwanza ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hizi fursa huwa ni chache sana, na pili kupata fursa kwa mzawa wa hapa Tanzania kiukweli ni jambo la kujivunia. Kwanza hata pia uhuru wa kufanya kazi, unafanya kazi bila kubuguziwa, pia yani una hata maslahi yanakuwa ni mazuri. Shughuli zangu mimi ni kuhakikisha umeme unapatikana muda wote, na inapotoka mfano tuna changamoto ya TANESCO, inapokuwa umeme unakuwa TANESCO umetoka, tunahakikisha kwamba umeme haukatiki. Unapotoka TANESCO tunajitahidi generator iwe online, kwa sababu hizi kazi zetu hapa zinahitaji umeme. Kwa hiyo kule chini, kwa mfano kama wako chini kule watu wanahitaji labda kupanda kushuka, kwa hiyo tunabidi tujitahidi umeme unakuwepo muda wote.
Kwa majina naitwa Mohamed Mkota, ni mkazi wa Salawe. Kwa kusema kweli, upande wa ajira, kwanza nianze na kuwashukuru serikali. Maana serikali kitendo cha kuwaruhusu hawa wawekezaji kuja huku kwetu sehemu kama hii hapa imekuwa fursa kwa sisi ambao tulikuwa hatuelewi chochote kuhusu utaratibu wa uchimbaji. Lakini sasa hivi hapa tunapozungumzia, mimi unayeniona na uwezo wa kuchimba kwa kutumia vifaa vya kisasa kama vile ulivyoviona pale. Umeona? Kwa hiyo mimi sehemu yoyote sasa hivi ukinipeleka naweza nikachimba kwa kutumia vile vifaa vya kisasa, kwa sababu najua kudrili, najua kutega, najua kulipua kupitia kampuni hii hii ambayo imetuleta hapa. Yaani kabla ya hapa nilikuwa sielewi chochote, wala nilikuwa sielewi maana ya kuchimba ni nini au maana ya kudrili ni nini, maana ya blasting ni nini. Lakini baada ya hii kampuni kuingia hapa na sisi kuja kutafuta ajira hapa, wakatuajiri, wametoa mafunzo ambayo yanatutosheleza kuweza kufanya hizi kazi. Unaona? Kwa hiyo tumekuwa wataalamu kupitia hii kampuni. Mkurugenzi wa kampuni hii napenda nimpe shukurani za dhati kwa sababu ametutoa mbali pale ambapo tulikuwa hatujui kuwa kuna kazi kama hizi hapa zinafanyika, na mtu ukizifanya unaweza ukajipatia kipato kwa kupitia ujuzi ambao umepata pasipo kutoa pesa yoyote. Umeona? Maana wanatufundisha bure, na hapo hapo katika kutufundisha bure wanatulipa. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunapaswa kuwashukuru, kitu ambacho huwezi kukipata maeneo mengine. Serikali kuwaruhusu wawekezaji wazawa ni fursa kwetu, kwa sababu nadhani hata hapo ukiangalia mazingira yaliyopo, asilimia kubwa ya watu unaowaona hapa wanaofanya kazi hapa ni wazawa. Kwa hiyo ni fursa kubwa kwa serikali kutuona na kutufikiria kwa namna ya namna hiyo. Tofauti ipo kubwa sana. Kwa mfano, ukitaka kuomba ajira maeneo kama ya Buzwagi, kuna procedures nyingi ambazo zinafuatwa, tofauti na kampuni kama hii hapa. Hapa watu nao waona asilimia kubwa hatuna vyeti, tumechukuliwa tu tukaanza kufundishwa kazi pasipokuwa na uelewa wa aina yoyote kuhusu hizi mashine ulizoziona zinazotumika hapa kwenye upande wa kuchimba, kitu ambacho ukienda kwenye migodi mingine huwezi kukipata. Kwa hiyo wawekezaji wazawa, mimi naishukuru serikali kwamba imeliona hili, ndio maana ikawapa hawa fursa ya kuja kuwekeza ndani ya mkoa wetu, hatimaye na sisi tumeweza kupata ajira. Yaani tumeweza kupata ajira na utaalamu kupitia hawa wawekezaji wazawa.
Mary Makongolo, mimi ni storekeeper. Kwa kweli najisikia vizuri na ninaiona hali halisi ya kazi. Kazi inakwenda vizuri, vijana wanafanya kazi na ni nzuri kwa kweli, nikilinganisha na kazi ambazo nimewahi kuzifanya, naona karibu kila kitu cha msingi kipo na kinaenda vizuri.
Naitwa Grace Edward Maganga, ni mzaliwa wa Nyandolwa, mzawa kabisa. Ni kama storekeeper pia kama mhasibu. Yaani najisikia furaha sana kwa sababu tumepata kipaumbele kwa wazawa wa Nyandolwa. Dhana hii ya wazawa kutokuajiriwa katika kampuni hii ya BUSOLWA Mining haipo, kwa sababu mimi mwenyewe ni mlengwa, kwa sababu ni mzawa, nimepata ajira mahali hapa.
Unamwambia sasa mkurugenzi wa kampuni hii sasa.
Namshukuru sana, aendelee na moyo huu alionao.
Kwa majina naitwa Kichele Nyabange, Ni Mtanzania, ni mzaliwa wa Tanzania, mkazi wa Mwanza.
Naam.
Fani hii nimeisomea Mwanza Homecraft mwaka 2012. Nimepitia kampuni mbalimbali Songoro Marine, Bulyanhulu na sasa hivi niko BUSOLWA Mining. Na shughulika na hizi kazi za ufundi migodini, na hata hizi kazi za winchi tumezitengeneza sisi kwa ubunifu wa hapa hapa kwenye hii kampuni tukishirikiana na wenzangu. Wito wangu ni kuwashauri kwamba hizi kazi wasichukulie kwamba ni kazi ngumu. Ni kazi za kujifunza, wala sio kwamba mtu amepelekwa nje ya nchi kujifunza. Ni humu Tanzania vyuo vipo, na hata makampuni kama wapo wanaokuja hawaelewi na wajapitia chuoni na wanajifunzia hapa hapa, na mwisho wa siku wanakuwa mafundi wazuri.
Naitwa Amiri Idrisa Hussein, ni mzaliwa wa Nyandoro hapa,
Naam. Wewe ni mzao wa kijiji cha Nyandoro, eh?
mzaliwa wa kijiji cha Nyandoro.
Unazungumziaje kupata ajira katika eneo hili?
Na kwa kweli nashukuru nimekuja hapa, nilikuwa sijui chochote. Unaona, nashukuru Mungu nimejifunza hapa vitu vingi, nimejifunza kuchoronga, kujifunza kushika mashine, jinsi ya kutumia baruti na vitu vingi mbalimbali ambavyo nimevijulia hapa hapa kwenye kampuni. Kwa hiyo nashukuru kwa vitu ambavyo nimevifahamu kutokana na ufahamu wangu nilionao hapa. Ni mtaalamu wa kuchoronga kwa kutumia mashine.
Aha. Kwa sasa serikali inaambia nini kuruhusu uwekezaji wa zao ambao wanatoa elimu kwenu bure?
Tunaishukuru sana serikali kwa kuruhusu hawa wawekezaji wazawa kwa kutufundisha kazi na kutupa ajira huko na kutufundisha mafunzo ya kujua vitu mbalimbali, unaona, kutokana na vifaa vinavyotumika hapo kwa sisi wachorongaji.
Aha.
Juu hapo, juu hapo, juu. Okay, nimeshakupata. Hapo juu, hapo juu, hapo juu. Napandisha kibo, napandisha kibo juu. Fungua geti. Kwa jina naitwa Leticia Fidel. Ni operator hapa. Utaalamu huu nimejifunzia VETA. Ndio. Nimejifunza kwa muda wa mwaka mmoja. Ndio. Natoa wito kwamba wajifunze, yani wajiamini kwamba wanaweza kufanya kazi hii ya operator. Ndio. Najisikia amani kabisa, kujiamini, ndio. Hapana, hali ya mahusiano ni nzuri kabisa, tunaheshimiana wote, tunasaidiana, tunaelekezana, ndio. Mtambo wangu unafanya kazi namna hii. Mfano nikianza na pale, pale pako oni. Pakishakuwa oni pale nitawasha hapa, lakini kwa sasa pako oni. Na nitawasha hapa, lakini hapa kwa sasa inanionyesha kwamba iko oni. Alafu zeni nitawasha hii gia hapa. Kwa mfano pale kibao iko juu kidogo, nitaiteremsha kuikalisha pale. Ndio.
Michael Daudi Kim ni Mtanzania, ninaendesha mtambo, ni operator. Na operate hii winch naingiza watu na kutoa watu na kutoa mzigo na kuwasha pampu, kutoa maji. Imefanya vizuri kuwaruhusu wawekezaji wazawa kufanya hii shughuli ya uwekezaji ndani ya nchi yetu. Wametupa fursa na sisi wazawa kupata ajira pia. Na hali ni nzuri, hakuna kero, kila jamii anafurahia, hata jamii inayotuzunguka hapa inafurahia kwa huduma tunazozitoa hapa. Mara nyingi tunao vijana wa hapa hapa kijijini wanafanya kazi kubwa, kwa asilimia karibia 99 ni wazawa wa hapa, wale wakuja ni wachache.
Sasa mkurugenzi unamwambia nini kwa kubuni kitu hichi?
Amefanya kitu cha maana sana kubuni uwekezaji mkubwa kama huu, unawapa fursa wa Tanzania. Tunashukuru.
Kwa majina naitwa Hamadi Hussein Hamada, ni site manager wa BUSOLWA Mine Nyandoro Project. Mradi huu ukikamilika ifikapo mwishoni mwa mwezi Desemba 2023. Kukamilika kwa mradi huu kutatupa fursa mbalimbali kwa jamii inayotuzunguka ikiwemo ajira zipatazo takriban 400. Makubaliano na jamii kwa utaratibu wa CSR, kodi za serikali chini ya serikali ya sheria ya kodi ya mapato, sheria na mfuko wa hifadhi wa jamii NCCF. Mradi huu utajenga mtambo wa uchenjuaji dhahabu kwa kutumia teknolojia ya kisasa Carbon and Leach CIL ambao ni bora zaidi.
Kwa majina naitwa Seli Bernard Kanolo. Kwa wasifa nilionao hapa, mimi ndio mine foreman. Mimi ndio na control shughuli zote za underground na kusimamia na kutengeneza mipango ya watu wangapi wapate kazi kwa kuhusiana na meneja wangu kulingana na ongezeko la kazi. Shughuli tunazozifanya hapa, tuna matarajio makubwa sana kuja kusaidia vijana wetu ambao wako jirani, haswa wanaoizunguka jamii kwa kupata ajira. Kama alivyozungumza awali meneja wangu kwamba tunatarajia kuwa na watu 400. Hilo linawezekana na iweze ikawa hata ni zaidi, kwa sababu shughuli za mgodi jinsi tunavyokwenda chini ndivyo jinsi tunavyoweza kuongeza rasilimali watu. Rasilimali watu maana yake kwamba ni ajira. Na lakini pia hapa tunawafundisha, tuna kitengo cha training. Tunawafundisha kazi za kisasa na kwa baadaye wanapoperform tunatarajia kuwapa certificate kwa kila kitu ambacho tunamfundisha, ili hata baadaye si kwa hapa tu, anaweza kaenda akapata kazi Geita, GGM, akapata kazi Nosmara, kwa sababu tunafanya shughuli za kisasa na tunawafundisha watu shughuli za kisasa ambazo zinakubalika duniani kote. Shughuli ambazo tunazifanya hapa ziko kimataifa. Kwa hiyo tunashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo ametubeba sisi wazawa mpaka sasa tunajivunia. Hapa hakuna expert, sisi sote ni Watanzania, lakini kwa sababu tumepata elimu tunaamua kuitumia ndani ya nchi yetu. Kwa hapa tunafundisha watu kazi ambazo wanaweza kufanya migodi yote duniani.